Yo, ni aje?
Wapi?
Aje, poa sana. Unaendeleaje?
Basi unauza hapa.
Phone unauzaje?
3K.
Eh?
3K.
3K ni phone nini hivyo?
Na iPhone.
Eh, sina do sahi bro.
Eh,
Eh? Sina do sahi.
unadai aje sasa?
Eh? Sina do. Ya, mbona unauza cheap hivyo na hiyo ni iPhone? Sina iPhone unaona?
Eh,
Eh, mbona unauza cheap hivyo? Sina iPhone ama bro, mimi naona bro hivyo.
ni iPhone.
Sina iPhone, mbona unauza hivyo cheap?
Ni haraka, nataka pesa haraka.
Hmm? Pesa haraka, pesa haraka kiaje bro? Eh?
Nimeshika na kashida.
Eh.
Ndio maana nimeuza, naona niuze 3K.
Oh, so 3K.
Eh,
Huh? Sawa bro, mimi sina 3K sasa niko na 2K.
haya bana ya.
Eh? Niko na 2K.
Ongeza 3K.
Alafu naweza taka kujua like mna accessingi vitu kama laptops hivi naweza nisaidia sana. Laptop pia nahitaji machine mpya.
Eh,
Bro, kuna simu?
Eh,
Kuna simu gani hiyo?
iPhone.
iPhone. Imagine iPhone nyingine moto sana.
Inaonekana hebu kwa light.
Hmm?
Ni iPhone nyingine fiti sana. Hii ni iPhone?
Ni iPhone. So kama tupige biashara na hapa hivi. Bro, niko na 2K, unaona aje hiyo deal?
Haya hapana.
Hmm? 2K haiwezi.
Fika bei, fika bei.
Eh?
Fika bei.
2K haiwezi kwani? Mhm. Naona 2K iko sawa bro.
Kisha 3K.
Eh?
Ah,
Pia tupige biza hapa. Nataka hapa kando place yetu tunazongea vizuri. Tuende ni aje. Brighton. Kujeni tupige biz na hapa hivi. Ah, come tuongee. Come tuongee.
Bro, hii simu yako ni mali. Sawa.
Hmm?
ah, safi.
Simama hapa.
Hmm? Wale safi sio?
Bro, uko na iCloud? Uko na iCloud?
Hmm?
Hii unauza dola ngapi?
3K.
Hmm?
3K.
iPhone 3K.
Eh.
Aje bro. Hello, what's up family? Welcome again to Levyne TV, channel ambayo inakupa uhondo kadri unavyotokea. So guys, today niko hapa with another episode. So guys, kindly remember to subscribe to my YouTube channel, remember to like my video and also remember to comment. So guys, today niko na episode ni about the laptop yangu yenye ilikuwa imepoteanga time ambapo nilivamiwangwa. So about that ni kuna mse fulani aliletanga that laptop kwangu, akaweza kuniletea after kuona nilipostingi kwa my page ya Facebook at Levyne TV. So huyo msee akaamua kuniletea juu aliona like si kitu poa kukaa na kitu ya mtu na ameona mahali kikiwa kimepostiwa like ni kitu the same same. So this guy aliamua akaniletea that laptop hadi kwangu penye nakaa. So after kuangalia the laptop nikapata yenyewe ni yangu ilikuwa na nikashindwa on how the laptop ili reach place ambayo ilitoa juu. Msee alisema the laptop alikuwa ameibuy kutoka kwa msee fulani kwa place penye anakaa, na yeye ni student, so aliacquire the laptop for the usage of school of the yani for the studies in the school. So akaipata at a cheap price yenye alipata at 6K, na mimi nilikuwa nimebuy that laptop at 30K. So after that guy kuniletea that laptop, niliona it's a good thing juu nilipata iko poa, but the software zilikuwa ndani nilipata zimekuwa destroyed, zimeharibika, but nikapata iko poa. So nikaona it's poa kitu kama hiyo, na nikaona imenipatia an idea ya kuweza kupata like kujua who was the person responsible venye hii laptop ilienda through that chain hadi ikafikia muuzaji, hadi muuzaji akauzia huyu msee. So guys, after that guy left that laptop, niliangalianga the security things nilikuwa nimeweka hapo ndani sikuzipata though, because ilikuwa ishatolewa everything. Ni kama time ilikuwa acquired, ilipelekwa ikafutwa kila kitu so that the tracking isikue that easy. So that guy vile tulimalizanga the show hapa hivi, tulienda kwa behind the camera tukaongea, nikaona ni msee alikuwa mzuri. So akaniambia the thing atafanya ni ku make sure that atani direct to the person mwenye aliweza kununua penye place aliweza kununua that laptop at the cheapest price. So aliniambianga ni hao wasee wenye husimama kwa barabara, msee unapata msee amesimama na barabara, amesimama na simu, anakuita. After amekuita anakuambia niko na simu hapa, wanaitanga mzigo by the way, ni aje bro, niko na mzigo hapa, ni aje sister, niko na mzigo hapa. Alafu anakuuzia kitu na second hand, hujui kimetoka wapi. So ukiona ni cheap price yenyewe, wewe unakimbilia wewe mwenyewe unakichukua. So this guy peke yake aliniambia alikuwa anapita kwa barabara, akasikia msee amemuita na akamvuruta hapo kando, akamwambia niaje bro, niko na simu hapa. So after kumuita hivyo, kumuonyesha simu, akasema ni sawa, akamwambia mimi sitaki simu for now, nataka laptop.
So after kufanya hivyo, huyo msee kitu alifanya ni alichukua that opportunity, akamwambia ni sawa, kama unataka laptop, siwezi nikakosa laptop, I can direct you to the place unaweza pata laptop at a cheaper price na ni laptop yenye iko mali safi. So the guy kukataa. Hao said they were, aliniambia walikuwa the group of three people. So mwenye alimuitia simu si yeye mwenye alimuuzia the laptop, alikuwa mtu different. So akaletewa laptop hapo hivyo, akaikagua, akaona because the laptop by then ilikuwa nimebuy haikuimaliza time na laptop ilikuwa ya about 3 months. So kuangalia the laptop akaona yenyewe laptop iko mpya na inawezekana vipi niweze kuuziwa laptop ikiwa at a cheap price. So that panicking, unaelewa, hata kama ukipata kitu iko poa na iko at a low price, kuna venye pia wewe utakuwa like utapanic, hey, hey, acha nikimbilie before mwingine aweze kuchukua. So the guy alimpatia this laptop, haikuwa secured, ilikuwa kila kitu iko sawa, like hata ukichukua mwenyewe ukiona iko sawa, hautakuwa like eti mtu anaweza track aipate nini nini, hapana. So the guy akatake that opportunity, 6K, yani 6K alikuwa nayo akaitoa. Aliniambia ni alijaribu kubargain because they started at 10K, akajaribu akabargain hata akafika 6K, na hapo ndio walimwachia laptop. So the guy alichukua that laptop hadi kwake, akaweka the softwares needed kwa laptop ili iweze kutumika, without knowing that this laptop was stolen from somewhere na this person selling it acquired it with a bad way, hakuipata kwa njia enyewe inafaa. So alichukua that laptop akaenda nayo, akaweka vitu zake kama kawaida, yani student, akaweka vitu za kutumia, akaweka softwares, akaweka kila kitu, akaanza kutumia vizuri. So yeye aliniambia amekuanga kuwa fan wangu, ni ile maybe hajani reach ama nini nini, but amekuwa kuwa fan wangu. So alipitia my page, alikuwa anapita akapata nimepost that thing like nimevamiwa, laptop yangu imepotea, my phone imepotea and a bag with some items imeweza kupotea. So the laptop nilikuwa nimepost yenye yangu ilikuwa imepotea, akaona it's the same same laptop. The mark yenye ilikuwa nayo yenye nilikuwa nimepostia nayo, the mark yenye ilikuwa kwa laptop ndio ilikuwa kwa hiyo laptop yenye ilikuwa nayo. So the guy alishindwa like, how does this happen? So the guy was not sure if this laptop ilikuwa ina belong kwangu ama ni kufananisha. So the guy alitake that nini uzuri wake, sijui ni uzuri na nitaita vipi, because the guy alikuwa so loyal. Akachukua that number yenye nimeweka kwa video yangu, na akachukua the number yenye ilikuwa kwa hizo picha nilikuwa nimepost hapo, akaweza kunipigia, akaniulizia mambo Levyne, poa sana, nilikuwa nimeona vitu zako zimepotea hapo kwa video, na actually the picture imepost hapo kwa page inakaa the same same as the picture, as the same, inakaa the same same as the laptop yenye niko nayo hapa. So nika like the time aliniambia hivyo, but then nilifeel like ni kama butterflies na run kwani yangu, like nilifeel poa. By the way, I'm sure you can feel that ka feeling, kitu yako ya maana sana imepotea alafu naipata. That's the same same way nilifeel. So I was eager sana kupatana na huyu msee, na bahati mzuri kumuulizia, aliniambia anatoka Pipeline, which is not that far from the place inakaa. So nikapanga an appointment ya kuweza kumeet na yeye ili niweze kuona like why is this thing, na is this thing yangu ama ni kitu kingine. So tulimeet na huyu jamaa, akuja with the laptop that same same day yenye nimepostia the video hapo yenye nimefanya na yeye. The laptop uzuri nilipata is the same same laptop na nikabambika. So this guy niliongea na yeye, nikamwambia anidirect kwa msee mwenye aliweza kumuuzia this laptop. Maybe through that I may be able to acquire the other things zilipotea, na pia nitajua chanzo cha hii laptop kuibwa ama kupatikana kwake iliwezekanaje. So niliongea na yeye akakubali, alinichukuanga to the same same place yenye aliuziwangwa, but ubani hatukupata msee mwenye alikuwa hapo like kuuza, ule msee mwenye alikuwa anamuuzia hatukupata na hatukupata mtu yoyote. So tulifika hapo that time nikamkosa. So But uzuri nikaambia msee mwenye anakaanga hapo, nikamuuliza kuna wasee fulani wanauzanga vitu hapa chini wanakuanga? Akaniambia yeah, wanakuanga, but I think in a daytime, like in a daytime ni ngumu kuwapata, na siku moja imepita hawajaonekana hapo. So nikachukua the number of that person mwenye anakaa huko na akaniambia the time wataonekana I'll try. So mimi sikuambia msee like ni kitu changu kimepotea ama nini hapo nini, hapana. Nilimwambia nataka kununua kitu fulani hapo kutoka kwa wasee wanauzanga vitu ziko legit na ziko safi. So at the moment utaona msee akiwa hapa, kindly uweze kunireach niweze kumpata. Yeah, so ika happen hivyo. The person alinipigia simu baadaye akaniambia kuna msee yule msee mwenye ako na zile vitu anauzanga hapa amekuwa spotted hapa na anauza hizo vitu, maybe unaweza come uangukie. So that's the time niliamua mimi na Brighton na Moha Classic tukaenda hadi huko, but the person mwenye alikuwa tupeleke ni huyo msee mwingine mwenye nilikuwa naye hapa kama, but haikumake akue, alikuwa job. So sai hivi naongea hivi, this the video maybe sijui nisema aje, nimechukua saa hii, but this video saa hii premiere, this is the other time, but here ilikuwa saa 2 usiku. This is the time nimeenda nikachukua this video. There's a video naonyesha hapo. So niliamua nikachukua the whole video, but nilikuwa naichukua chini ya maji, hata mkiona juu huwezi ukabeba the camera kwa watu. So nilibeba simu nikarekodi na simu, but nilikuwa nimebeba kiplani yenye msee hawezi notice. So nikaenda na simu hivyo nimebeba kiplani to the same same spot yenye msee anakuanga. So with the good luck nilipatana na msee mwenye alikuwa anauza huko, na according vile nilikuwa nimedescribiwa na huyo msee mwingine, msee nilipata hapo was the same same person, kama sikuwa nimekosea, was the same same person. So nilienda hadi huko nikaweza kupatana na yeye. So nikacheza chini ya maji na hakuweza kunotice like I was nini kum like kum investigate. So actually nikaongea na yeye nikamuuliza kama anaweza pata kitu, but yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuweza kuniambia like I have a phone hapa nauza, but nikamwambia mimi sitaki the phone, nataka a laptop. So we were with Brighton na Moha Classic. So this guy tulimconvince akakubali, akasema kuna laptop though hakuwa nayo hapo, so akachukua hadi kwake, na actually the video nimeupload hapo, so watch that clip, iangalia hadi mwisho, unaweza angalia, then you'll tell me on how it goes. So I'm seeing like ni kama na bear the fruits, the thing yenye huyu msee alikuja kureport ni kama imesaidia sana. Nimepata huyu msee na huyu msee alikubali, ni kama yeye ndiye anauzanga hizo laptops na nini, so alikubali kutupeleka hadi kwake. Video yenyewe ndio hii hapa, waweza kuitazama, usisahau kusubscribe, kulike na pia comment. So remember pia kufika at BrightonTheePL, subscribe, fika kwa Moha Classic, subscribe, fika kwa NGB pia subscribe. Yeah, video yenyewe ndio hii hapa, waweza kuitazama, like na pia share. And also remember kufika kwa page yangu ya Facebook at LevyneTV. Kindly remember kulike, remember kunifollow na nitashukuru. Thank you. Yeah, so guys, Brighton. So tunapita njia gani ile?
Tupite shortcut na tuone itakuwa aje. Sasa unajua sasa ni usiku tunaweza mpata.
Yeah. Yeah.
Eh.
So guys, naenda kuangalia kitu tumwambia so that ni kama like an investigation hapa. Kuna mtu mwenye ameuzanga laptop, so tunataka tupite hizi chuma hapa. Msa alisema msa anakuanga to this other side. So tunapita this other side tuone kama tunaweza mkuta na huko.
Maana mwana. Ewe kani.
Yeah, so sijui tutapitia wapi.
Tupite hapo katikati, unaona hapo katikati kwa nyumba. Kuna kuanga na kinjia, hiyo njia inaitwa aje?
Yeah.
Bypass.
Yeah.
Eh.
Ndio tunaona. So guys, you want to make sure like huyu msee mwenye alikuwa, though this thing is so dangerous, that's why this camera nime hide vizuri haionekani, so that nikifika that place na make sure like huyu msee tunaona kama tunaweza muwai, it will be so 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 helpful. So acha tupite na huko ndani. So guys, unaona huko ni giza.
Hii sio inakuwa imekauka vibaya. Kuna biashara ule. Unamjua? Biashara.
Maze, huko nakaa so so dangerous. Huko nakaa so dangerous. Huko nakaa dangerous. So let's see on how it goes. Natumia kapros for my so that sitaonekana nikienda. So Brighton, unaona tutatumia which technique ya kufika huko then tuone vile kunaenda.
Ehe. Unajua hapa tuendi kifua.
Yeah.
Tena chini ya maji.
Yeah.
Jamaa tuone kama information yake inatufikisha wapi. Alafu tujue kama itakuwaje, sio?
Yeah. So tunaonyesha tuendelee kurecord. Yeah. So guys, vile tumesema tutafika huko ndani tuone like kunaendaje so that you can know the person.
Waambie jamaa tuende usiku usiku hivi ndo wasijue ni aje.
Yeah, this is the time, guys. So this is the time. So mkiangalia this Brighton.
Yeah, this is Brighton. This is Brighton.
Yeah, that's Brighton, that's me, that's Moha.
Tuko na Moha hapa.
Yeah, so the guy mwenye ametuambia to meet, tunafaa kumeet huku mbele so that you can see this place ni pipeline. If you may know the place, this pipeline is our pipeline. So wacha tufike huku ndani so that I wish this thing itakuwa so successful. Juu hii ndio masaa yao wase kufanya hiyo job. Msana kuwaya na kushika mkono, then kuna happen hivyo. Yeah, so guys, stay tuned. Remember to subscribe to my YouTube channel. Remember to subscribe at BrightonTheePL channel. Remember to subscribe to Moha Classic. And mazee tunajua tunaenda vipi. Yeah. So guys, simu nimeificha. Simu nimeificha guys for the safety. Juu msee akiona tunamrecord na kwa a very bad thing. So the place ni hapa mbele, si mbali. Tuko karibu kufika the place, so just stay tuned. Yeah, stay tuned. Yeah. Tuko karibu kufika the place. Kwa poa.
Tupige tupige pige hivyo. Kiokola tupige hivyo. Tuone ni aje.
Yeah.
Yep. Sasa nataka kuninyonga.
Yeah, so guys, stay tuned. Guys, stay tuned. Just give up.
Hiyo gari imeenda wapi?
Yeah, guys, this pipeline.
Yeah.
Brighton, you can say hi.
Umefika hapa.
Yeah, so tunafanya the investigation thing.
Yeah.
So just stay tuned, stay tuned, stay tuned. Yeah. That's Moha, that's Brighton. Na mimi niko hapa. Sijui kama naonekana vizuri.
Acha nikumulike waone.
Yeah.
Levyne ndo huyo hapa.
Yeah.
Tuko magizani, tuko magizani, Moha ndo hiki hapa. Alafu tuone mambo itakuwaje.
Yeah, so this thing tunataka tuone kunaenda vipi. Tujue this process itatusaidia kivipi. Na tujue if it's possible. So guys, this pipeline, this pipe huko anaona huko, they may know the place. Yeah, they may know the place. So the place ni chum fulani kwa hapa mbele. It's a bit darker. Na tuna plan like tuone kama like that place tunaweza na tujue vile kunaenda. Yeah. So guys, hapa hata nikitembea I'm trying to be so careful.
More careful.
Yeah. This place inajulikana sana kwa wizi.
Hiyo julikana kama area 4. Ndio Mohamed?
Hii ni area 4.
Hiyo ni area 4. Area 4 inakuwa mbaya sana kwa wizi.
Hii ni area 4. So the guy mwenyewe aliniambia, guy mwenye alinipatia evidence hajakuwa available leo, but so mwenye alinipatia the evidence of the person mwenye alifanya hivyo na alinipatia picha yake by the way, na ika happen kwamba Mohamed anatoka hizo side za huko na anatambua huyo msee place anakaanga. So nataka Mohamed anifikishe huko so that nijue. Yeah, this pipeline, okay, fine. Yeah, so this is the place.
Pande simu ya?
Brighton ndo huyo, Moha ndo huyo. So acha tuone kuna vipi.
Kwa kabisa kabisa. Tangulia. Hii kona inakuanga tricky.
Yeah.
Hii kona Levyne. Mambo mbaya.
So guys, stay tuned, stay tuned.
Nataka kama hata.
Hiyo ni fan wa Brighton. So guys, this pipeline. This pipeline. Pipe. I wish guys tupate mtu itakuwa so so helpful.
Yeah, so guys, stay tuned. You're fine.
Music hizo hapa.
Ati?
Music ira perfect.
Ah.
Hiyo gari. Kama kuna ng'ombe.
Yeah, so guys, we are about to reach at the place.
All the devil
So guys, this place inakuanga so populated. So guys, we're about to reach the place. So Brighton, just in case tupate huyo msee, which is the approach tutatumia approach gani?
Unajua kwanza tunaangalia vile yeye mwenyewe atatu approach.
Yeah.
So akija vibaya tutafanyaje mwanzo?
Yeah.
Unaonaje?
Akija vibaya tutacheza kama sisi. Yeah. Yeah. So acha tuone vile tunafanya hii kitu, tunaipiga ikae imeenda shule. So wacha tucheze kama sisi. So that tujue ni aje, ni this place ni hapa mbele penye tunafanya nini. So guys, naelekea the place, so just stay tuned. Tujue ni aje, ni huku mbele. Yeah, so guys, just stay tuned. So guys, it's about saa 2 ya usiku. Hapa. So guys, ni huko mbele. Brighton amechoka, but this is the place tunafaa kungoja. Tuna ni aje. Yeah.
Wale nimechoka bro. Wale nimechoka.
Umechoka vibaya sana. Mazee, kazi si rahisi hata kidogo. So the place yenyewe ni huku mbele. Sasa tuone rada ni gani. Ndio. Huku ni pipeline. Sasa tabia tumecheza kisisi hapa so that tusionekane. Yeah. We?
Aki jamaa hii jamaa hii. Sasa tungoja tuone itakuwaje.
Tutamshika.
Hii kitu niuma stress.
Mazee kitu ni mbaya. Wewe utacheza kama sisi. Eh, ni aje? Yeah. Sawa, ni mafans.
Kumbe kuna mafans hapa Levyne.
Ni mafans mazee. Yeah, so guys, tushatoka this place so that tunaenda the place yenyewe ni huko mbele. So let's do this guys. Let's do this guys. Let's do this guys. Kama si leo hakuna siku ingine, si ndio Brighton? Kama si leo hakuna siku ingine. Leo ndo tunajua mbivu na mbichi.
Guys, mkijua tumepotea, mjue penye tulikuwa tunaenda ni wapi.
Si ndio? Lakini leo na lazima tutanasa mtu leo. Tutanasa mtu.
Guys, tuko pipeline eh?
Hapa tuko pipe by the way.
Tukipotea mjue tulipotelea pipeline.
Tuko pipe, tuko pipe.
Tulipotea pipeline.
Pipeline. So it is a bit risky but it's the only way tunaweza ifanya.
Tukifanya kitu lazima Unachangamka tu.
This is the only way.
Usitaki kujua what will happen.
Yeah, this is the only way tunaweza ifanya. So huyu jamaa anakaanga hapa karibu. Acha tumfikie tuone itakuwa vipi. So nataka nimrecord chini ya maji. So tusisikike tukirecord na asijue kwamba na record. So guys, hapa kuna kelele mingi sana lakini itabidi tu mvumilia kidogo. Yeah, I think some of you mnaweza kuwa mnisikizi, but let's do this guys. Yeah. Let's do this guys. Let's do this. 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 Yeah, so guys, tumespot the place kwenye huyu msichana kaanga. I think nimejaribu kumuona. So guys, sasa nijaribu nimfikie huko. Tuone aje. So Brighton, chezeni kama nyinyi, tusiende wengi, tukienda wengi itakuwa like a setup. So nyinyi simamieni hapo. Simameni hapo, simameni hapo. So acha kina Brighton wasimame huko then. Tuone huyu msichana atakuwa na dada gani. Huyu msichana kaanga hapa. Tutajaribu kuficha simu so that isiweze kuonekana. Yeah. Hiyo ni aje? Kwaje? Poa sana. Unaendeleaje?
Basi mnauza hapa.
Phone unauzaje?
3K.
Eh?
3K.
3K ni phone nini hivyo?
Na iPhone.
Eh, sina do sahi bro.
Eh,
Eh? Sina do sahi.
unadai aje sasa?
Eh? Sina do.
Eh,
Yeah, mbona unauza cheap hivyo na hiyo ni iPhone? Sina iPhone unaona?
eh,
Eh, mbona unauza cheap hivyo? Sina iPhone ama bro, mimi ndo naona bro vibaya.
ni iPhone.
Sina iPhone, mbona unauza hivyo cheap?
Ni haraka, nataka pesa haraka.
Hmm? Pesa haraka, pesa haraka kiaje bro?
Eh,
Eh?
nimeshika na kashida.
Eh.
Ndio maana nimeuza, naona niuze 3K.
Unauza 3K.
Eh,
Huh? Sawa bro, mimi sina 3K sasa niko na 2K.
haya hapana ya.
Eh? Niko na 2K.
Ongeza 3K.
Alafu naweza taka kujua like mna accessingi vitu kama laptops hivi, naweza nisaidia sana. Laptop pia nahitaji machine mpya.
Eh, niko nayo.
Eh?
Niko nayo.
Mna access?
Eh,
Okay, so haina shida.
eh,
Eh, haina shida. Si tufunge hivi ndo tuongee. Brighton, buka. Msa anataka kuniuzia simu poa hapa hivi, sijui itakuwa aje.
Bro, kuna simu?
Eh,
eh, iPhone.
Kuna simu gani hiyo?
iPhone. Imagine iPhone nyingine moto sana.
Inaonekana hebu kwa light.
Hmm?
Ni iPhone nyingine fiti sana. Hii ni iPhone?
Ni iPhone. So kama tupige biashara na hapa hivi. Bro, niko na 2K, unaona aje hiyo deal?
Haya hapana.
Hmm? 2K haiwezi.
Fika bei, fika bei.
Eh?
Fika bei.
2K haiwezi kwani?
Hapana.
Mhm. Naona 2K iko sawa bro.
Kisha 3K.
Eh?
Ah,
Hiyo tupige biza hapa. Nataka hapa kando place yetu tunazongea vizuri. Tuende ni aje. Brighton, kujeni tupige biz na hapa hivi. Ah, come tuongee. Come tuongee.
Bro, hii simu yako ni mali. Sawa.
Hmm?
ni sawa. Mali safi.
Simama hapa.
Hmm? Mali safi sio?
Bro, uko na iCloud? Uko na iCloud?
Hmm?
Hii unauza dola ngapi?
3K.
Eh?
Hmm?
3K.
iPhone 3K.
Eh,
Aje bro.
Sasa kama hii unauza dola ngapi?
hii inauzwa 3K.
3K.
Eh,
Eh, bro, na wewe unauza expert cheap kidogo sasa sielewi. Hii ni pesa ngapi?
ni biashara haraka haraka.
Hii ni pesa ngapi?
Eh, 3K.
3K.
Eh.
Sema bei mzuri bana moa.
Hmm.
Acha sema bei mzuri.
Sema bei tufike.
Sasa bei mzuri nipite nayo mimi.
Tunataka kufika bei bro.
Sema bei mzuri.
Hapana, 3K.
Eh?
Hmm? Uko na iCloud?
3K mazee uko juu kidogo.
Eh,
Ngapi cash? Uko na iCloud?
Iko na
natolea na 500.
so tano peke yake.
Eh,
Sasa meaning so umesema hii simu ni yako na unawezaje toa iCloud kama hujui kutoa ama nini?
So una iCloud hapo ndani?
Kama simu ni yako, si iCloud unatolea tu hapa.
eh,
Eh, then mbona unasema story ya tano tena?
Uko na iCloud yenyewe ama unaenda ku flash huko ta?
naenda kuflash mpaka huo.
Oh, so like si yako, hujakuwa naye sana, si ndio?
Eh,
But bro, si umeniambia ni yako nikikuulizia huko.
So kuna vitu zingine unauza bado kama nini?
eh, kala pi.
Lapi uko na 7th generation.
Eh, eh.
Eh,
Pesa ngapi?
hiyo ni 5K.
5K lapi.
Eh,
Internal storage yake ni ngapi? Hiyo hard disk.
yeah. Eh,
Hard disk yake ni storage ya ngapi?
64.
64.
Eh,
Ah, hiyo ni kidogo, nataka 256 ama 500. Uko nayo?
hapana.
Unaweza nitafutia?
Eh,
Like nikitaka naweza ipata lini? Juu hiyo ndo nataka sana hata kuliko simu.
Yeah.
kesho kutwa.
Nataka lapi sana. Kesho kutwa peke yake.
Eh, eh,
Ni legit.
Mhm.
Hope si kitu ya kuiba, si ndio?
hapana.
Kitu safi.
Eh, ni mali safi.
Mhm.
Eh,
Eh?
Eh, hiyo kwa fiti wazee.
Mhm.
Unauzia wapi hizo vitu bro?
eh,
Unauzia wapi? Like tunataka mingi, unajua kuna mabeshi tuko shule.
eh,
Like tunaweza kuleta mabeshi kutuonyesha penye unaishi.
Nataka hizo vitu pia.
kwa keja.
Unajua tunakuja wengi yani tukiwa mbogi.
Eh, kwa keja.
Wapi huko?
Hapa hivi tu.
Hapa ni wapi?
Hii place nimepata hapo naona usimamanga.
Oh,
Juu kuna biashara yangu pia aliniambianga like kuna kaanga hapo nikitaka vitu mali safi naweza kupata na hiyo base.
Bado kuna beshte yangu ako hapo.
Pia anachapangia hiyo base.
Tunafanyanga business.
Eh. Okay, ni sawa basi. Si tufike basi kwa nyumba tuone ni aje tuchape hiyo biz.
Tufike
Eh,
Nikwambie the kitu nataka ama ni aje.
kwanza kwa nyumba.
Sasa unaweza kuwa na mashine nyingine la maybe niangalie angalie nikague.
Niko nayo.
Lapi kwa nyumba. So Brighton, unaona aje?
Eh,
Tunaweza fika kwa nyumba tuangalie maybe naweza taka maybe
Sasa tufike tuangalie.
naweza fika.
machine.
Tufike tuangalie.
By the way, mimi nilikuwa nataka machine mazee, nafaa kuingia shule kitu kama hiyo, sawa?
Eh, naweza fika.
Yes, tunaweza fika basi. Juu kuna msee by the way ni refer kwako akaniambia unauzanga vitu legit.
Eh,
Yeah, though alikuwa mbali kidogo but tulimuuzianga lapi juzi. Sawa.
eh, sawa, fika.
Sawa, si tufike hivyo. Ama ni aje? Brighton, si tufike hivyo. Unakaa na side gani?
Hii ya huku hivi.
Yeye uko hivyo mbele.
Eh,
Sawa basi, haina shida. So Brighton, ni aje?
Sasa tusonge hivyo.
Si tufike hivyo. Yeah.
Brother.
So guys, huyu jamani kama ameingia box, acha tufike tuone mpatia form gani. Yeah, bro, unaweza tutangulia tuone hiyo place. So guys, acha tufike hiyo tuone hiyo place. Huyu ndio ule msemo nilisema. Laptop sasa tufikishe huko, naona hapa kuna mashine hapa. So ni like tunaweza kuuzia ama kutoka vipi. So guys, I hope everything itaenda poa. Ah, kutaenda poa.
Kuna
So ulisema ni mali safi, mali safi kabisa.
Unakaa floor gani bro?
Second. Okay, sawa.
Itakuwa fiti bro.
Mazee, kama mimi nataka mashine mpya sana bro. Nataka mashine mpya. Si bro, tutangulia ndo unajua wako mazee.
Hii ndio first eh?
eh,
Unakaa room number? Room number ngapi?
B2.
B2.
Eh,
All right.
Sawa.